Kwanza na habari za kitaifa ambapo tunaelezwa waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi William Lukuvi amewaonya matapeli wa viwanja na wavamizi wa ardhi ambao wamekuwa wakishirikiana na watendaji wa halmashauri na wizara ya ardhi kuwapora ardhi wananchi ambao wana hati halali za kumiliki maeneo husika. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Lukuvi ametoa onyo hilo leo jijini Dar es Salaam baada ya kusikiliza kero mbalimbali na malalamiko ya wananchi wa wilaya ya Ilala na Temeke kuhusu migogoro ya ardhi, ambapo amesema serikali imedhamiria kumaliza migogoro ya ardhi nchini. Amesisitiza kwamba wale watakaobainika kuwadhulumu ardhi wananchi wanyonge watavunjiwa nyumba walizojenga kwenye ardhi husika, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Nataka kutoa tahadhari, sio kwa sababu tu hawa wamewasilisha ya malalamiko, lakini watu wote matapeli na watu wanaofikiri biashara sasa ni uvamizi wa viwanja vya watu na kufanya utapeli, kunyang'anya kwa nguvu, wanatuma mabaunsa, wanajenga bila huruma usiku na mchana, hawana dokumenti zozote kwa kufikiri kwamba serikali haipo. Tunaendelea kuchunguza pamoja na malalamiko haya yaliyokuja, lakini bado kila wiki siku ya Ijumaa tunafanya zoezi la uvunjaji.
Mapema Waziri Lukuvi alitoa fursa kwa wananchi wa wilaya ya Ilala na Temeke jijini Dar es Salaam kuwasilisha kero zao sugu na malalamiko kuhusu ardhi, ambapo ameahidi kuzipatia majawabu ndani ya kipindi cha miezi 2.
Kutumia jina langu hapa, mimi nilikuwa sipo, na kusema mimi nimewauzia hao watu na wote wamepewa 6/7 share. Watoto wangu ambao ni beneficiaries wametolewa kabisa, wametupwa nje na nimepewa mimi 1/7 share.
Nzasa haipo ndani ya maliasili, ila Nzasa inapakana na maliasili. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba aliyekuwa karibu na maiti asiitwe maiti.
Kwa nini kimepewa mtu mwingine? Sielewi sababu. Nikafuatilia mpaka hatua zilipofikia, lakini majibu niliyokuwa najibu hayakuwa yanaridhisha.
Shida iliyopo ni kwamba tukashindwa kumilikishwa kwa sababu kuna hati zilizoko mle ndani.
Waziri Lukuvi amekuwa akikutana moja kwa moja na wananchi wenye kero sugu na malalamiko kuhusu ardhi, lengo likiwa kuipatia ufumbuzi wa kudumu migogoro ya ardhi. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.